Kuunga mkono jambo hili. Utakumbuka mwaka jana nikiwa pale Mpunguzi nikapewa changamoto hii ya miwani na nikampigia simu akanambia inatakiwa ngapi, tukasema 50, lakini baadaye namba ile ilizidi. Kwa hivyo mwaka jana aligharamia, alitoa milioni 1 na kununua miwani 50 na kuzigawa kwa ndugu zetu. Sasa mwaka huu pia nikasema nisimnyime fursa na yeye kupata thawabu kwa jambo hili la khairati kwa wanadamu wenzie, hususan kwa wapiga kura wake. Kwa hivyo Mheshimiwa mbunge tulimjulisha mwaka jana wale 50, wengine walibaki, walikosa. Kwa hivyo akasema basi mwaka huu tukifanya mara mbili yake inakuwaje? Nikasema itakuwa uzuri, kumbe tushaweka oda ya miwani 100. Dr. Seje hapa akanichomekea, bwana mimi naweka oda ya 100. Wewe unapata wapi hela? Shauri zako, mimi nishaweka oda tayari. Lakini ni mtu rahimu sana. Wana Dodoma walichagua mbunge sawa sawa kabisa. Na Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika majukumu yake na katika kazi zake. Na si ajabu Mheshimiwa Rais alimuona na kumpa dhamana sasa kwenye wizara ngumu kabisa, Wizara ya Madini, anatumika nchi nzima. Lakini wallahi majukumu yake kwenye jimbo anayafanya akiwepo na akiwa hayupo. Kama leo ilikuwa awepo na atoe salamu hizi yeye mwenyewe, lakini anatumika, yuko Mwadui kanambia. Nikasema Mheshimiwa DC, wewe ukifika mimi nimefika, nikifikishia salamu zangu, lakini pia nifikishie mchango wangu. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge mwaka huu pia amechukua dhamana ile ya miwani, ametoa milioni 2 ya kununua miwani hizo 100 kwa ajili ya wale watakaohitaji. Takbir. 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 Basi sisi tunamwombea sana kwa Mwenyezi Mungu Mheshimiwa mbunge, kila ambaye atapata hiyo miwani mwenye uhitaji, bila shaka atamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya tiba iliyofanyika na huduma iliyofanyika, na kwake yeye itakuwa ni thawabu kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Tunamtakia kila la kheri na tuendelee kuwaomba wana Dodoma kuendelea kumuunga mkono mbunge wenu. Anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri sana, anajitoa sana. Wiki ya jana alikuwa na program ya kugawa mitungi ya gesi 500 kupitia watu wa Puma Gesi. Wiki ya nyuma yake alikuwa na program ya kugawa vifaa vya kudurufu mitihani, printers na computers pale Viwandani Sekondari. Lakini juzi tena hapa amekaa na gawa madaftari. Kwa hivyo kila siku ana kazi anafanya kwenye jimbo lake. Akiwepo ama akiwa hayupo, anajitoa kwa ajili ya wananchi wake. Na mimi simfanyie kampeni, lakini mlichagua vizuri. Ikafika mwezi wa 10 tena chagueni vizuri. Si nimeongea vizuri hapo eh?